E bwana, kuna stori kubwa sana ambayo inamhusu mwanadamu. Wanasema mwanadamu ana sherehe tatu katika maisha yake. Moja ni kuzaliwa, au vipi bwana eh? Lakini ya pili ni kwenye kuoa, harusi ile shangwe na kila kitu, na sherehe ya tatu ni kifo. Mtu akifa watu wanasherehekea kutokana na legacy kubwa ama heshima aliyoiacha katika hii dunia. Sasa leo Machi 23 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtangazaji kinara wa soka hivi sasa hapa Tanzania, Kilwa Finest Gharibu Mzinga, kijana kutoka Kilwa, miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa na mvuto mkubwa sana. Watu wengi wanafurahia kumsikia, nikiwepo mimi binafsi, na anafanya kazi nzuri sana ambayo inaheshimisha tasnia ya utangazaji hapa Tanzania. Naye Gharibu Mzinga nazungumza naye mambo kadhaa, lakini kubwa ni historia yake, ikiwa ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya kuzaliwa, birthday ya Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Happy birthday brother.
Shukran sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Machi 23 ni siku ambayo ulizaliwa, na bila shaka ina historia kubwa sana kwenye simulizi ambazo umewahi kupewa na wazazi. Unajua kila mtu anaelezewa kwamba bwana, ulipozaliwa ilikuwa hivi, ikawa hivi na hivi. Kwa mfano mimi na story nzuri sana ya kuzaliwa kwangu, nitakuja kuisema siku ya Desemba 4. Kwa nini ilikuwaje? Unakumbuka nini inapofika siku kama ya leo ambayo unaadhimisha siku yako ya kuzaliwa?
Dai bwana, kuna vitu vingi sana lakini kwanza unakuwa kadri siku zinapofika za birthday zile, unamshukuru Mwenyezi Mungu na unaomba Mwenyezi Mungu kwa huu muda ambao nimeongeza, basi kuna maisha mazuri zaidi huko mbele. Lakini kitu kikubwa sana ambacho nakiomba nisitokwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, sio? Yaani imani yangu isije kapotea kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naviomba sana, lakini kwenye kumbukumbu ya birthday vitu ambavyo naambiwa, bwana, baba yangu mimi Mzee Mzinga unamjua vizuri sana.
Ndio. Namjua vizuri sana.
Mzee Mzinga alizaliwa na pacha wake.
Okay.
Yes. Kwa bahati mbaya yule mwenzie siku ile ya kujifungua ile bibi akafariki. Kwa akabakia mzee peke yake. Lakini kabla ya mzee kuna kaka yake alitangulia. Kaka yake the same, nayo alikuwa mapacha.
Okay.
Akawa amefariki mmoja, ingawaje huyu mmoja alikuwa ameshakuwa akawa amefariki. Lakini pia babu yangu akaoa tena mke mwingine, sababu babu yangu alikuwa na wake watatu. Akaoa mke mwingine, akazaa mapacha ambao wapo mpaka leo, mashangazi zangu hao. Ya, lakini kimsingi kitu kikubwa ambacho mzee alikuwa anatamani kitokee ilikuwa na yeye kuwapata mapacha, kwa sababu yule kaka yake ambaye alizaliwa mapacha, yeye amezaa mapacha, ana mapacha wa kike wawili wapo mpaka leo, lakini na yeye akawa anatamani awapate mapacha. Kwa hiyo wakati mimi nazaliwa akawa anamsubiri na wengine. Anakuja saa ngapi? Anakuja saa kipindi kile hamna ile teknolojia ya kujua kama humu tumboni wako ngapi, wa jinsia gani. Kwa hiyo alikuwa anamsubiri mwingine, lakini kwa bahati mbaya akaja mwamba peke yake, Kilwa Finest, na mambo mengine akawa yameendelea.
Kaja moja tu.
Lakini pia kulikuwa kuna wakati wa mvua. Yes, wakati wa mvua. Kitu kikubwa, nimezaliwa katika hospitali ya Kinyonga inaitwa hivyo. Ipo Kilwa Kivinje, ni hospitali ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji na resistance ile ya mwambao Hassan bin Omar Makunganya, kwenye historia watu wanafahamu huyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwembe ambao Wajerumani zamani walikuwa wanawaua machifu na wanaua wale wabishi wabishi wale. Kwenye ule mwembe ndio ikajengwa hii hospitali ya kumbukumbu. Ndio hospitali ambayo nilizaliwa mimi miaka mingi iliyopita huko nyuma. Nilizaliwa mimi pale, mpaka leo nimefika hapa nasherehekea birthday nyingine katika nyingi ambazo nimesherehekea nyuma.
E bwana, nikupe story moja. Mimi nimefika Kilwa nyumbani kwa kina Gharibu Mzinga. Nimekaa nyumbani kwao, nimekaa na mzee Mzinga na mama yake. Kitu ambacho ukijui, mama yake Mzinga ingawa umri umesogea sogea, lakini bado anamalizia malizia kwenye kazi yake ya unesi. Yeye ana taaluma ya utabibu, lakini mzee Mzinga ni daktari mstaafu pia.
Ingawa anafanya shughuli zake nyingi, uvuvi na kila kitu. Na pale Kilwa, ukifika mjini pale Kilwa ni miongoni mwa familia maarufu, na mzee Mzinga hivi sasa anachukua kijiji chake kwa sababu kijana wake anafanya kazi nzuri sana. Na ukienda kule Kilwa, mimi nishangaa siku moja naambiwa bwana msalimie Didier Drogba. Drogba gani kabisa? Didier Drogba wapi? Kule kwao Kilwa, Ghalibu Mzinga anaitwa Drogba. Alikuwa ni striker na ambao tumebahatika kucheza naye kidogo alivyokuja mjini Dar es Salaam. Ni kweli ni striker kutoka familia ambayo baba ni daktari, mama ni nesi, wapo katika mambo ya utabibu. Ni kawaida kwa familia za Kiafrika, kama baba yuko na taaluma fulani, mnakuta watoto wote mmeangukia huko asilimia kubwa.
Yeah.
Kama ni mwalimu, mnakuta wote mmependa kuwa walimu. Kama ni daktari amekuwa daktari. Lakini wewe kutoka kuwa daktari, mama nesi, baba daktari, mwandishi wa habari, hii imekuwaje kwaje?
Ai bwana. Kwanza mimi niongezee kitu hapo. Baba hivyo daktari, taaluma wa mtaalamu wa mifupa, mama nesi, dada yangu ana taaluma ya unesi. Yes, na kaka yangu ana taaluma ya unesi, ingawaje kaka akuhudumu, yani alisoma tu lakini akufanya kazi huko, yeye akaingia kwenye shughuli nyingine, lakini kazi huko mama kadhalika. Familia ya kiafya afya sana. Lakini mimi bwana binafsi nilikuwa siwezi science isipokuwa biology peke yake. Yani shule nasoma, mzazi unamuona, baba unamuona, anataka wewe uende huko.
Ndio.
Na mimi nimemaliza darasa 7 akanileta Dar es Salaam kuja kusoma pre-form 1, na akasisitiza huyo asome physics, asome chemistry, biology, mathematics, lakini nilijiona kabisa kwamba huko mimi sipo. Sure. Sasa nimerudi shule form 1 ile form 2 form 3 ndo nachagua mchepuo pale. Niko form 3 nikaacha physics, nikaacha chemistry kwa sababu nilikuwa sielewi yale ma calculation, ma chemical equation.
Kuvuruga.
Na hiyo topic ndo ilinifanya science, chemical equation. Mambo sio ya balance, sijui h nini, sijui na nikaona huko sio kwangu. Lakini nilikuwa bora sana kwenye biology. Sana, na form 4 nilifaulu vizuri. Somo ambalo nilifaulu zaidi nilikuwa ni biology. Yes, lakini masomo mengine ya arts nilipiga, na kitu ambacho watu wengi hawafahamu, mimi form 4 nilifeli. Yes, mara ya kwanza nafanya mtihani wa form 4 nilifeli kabisa. Nilifaulu biology peke yake. Masomo mengine nilikuwa nimefeli. Baada ya pale
Kabla hujaenda kujibu swali langu ambalo nimekuuliza, ulifeli form 4 lakini baadaye form 5, form 6 mpaka chuo. Ni nini kilitokea katikati hapa?
Nilipofeli form 4 ilikuwa 2011. Baada ya kufeli nikawa nimerudi nyumbani, nafanya shughuli za nyumbani za uvuvi hususan. Yes, kwa sababu mzee ana boti boti hizi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa napiga piga, hapo ndo muda naenda enda, nikawa nataka kuoa. Nikamwambia mzee nataka nioe. Wewe umri huu unataka kuoa muole nani? Kwa hiyo bwana wewe, mimi nataka kuoa, lakini mzee hakuamini kwenye mimi kuoa. Aliamini mimi nirudi shule. Kule Kilwa, unajua Kilwa ni mji fulani hivi sio wa elimu sana. Yaani 95% shughuli za pale watu ni baharini, uvuvi. Just imagine Kilwa Kivinje mpaka sasa hivi tunapoongea kuna shule sekondari hiyo moja tu.
Moja.
Shule za msingi ziko mbili, ndio imejengwa ya tatu mwaka huu, ndio nafikiri imeanza darasa la kwanza. Umeona? Asilimia kubwa watoto madrasa, nyumba 3 4 madrasa, nyumba 3 4 madrasa. Hivyo kwa hiyo ni mji fulani hivi kama wa kiitikadi fulani kwa namna moja au nyingine, wa kidini dini fulani hivi. Lakini mimi nilikuwa wakati na niko pale na sioni kama nitafanikiwa kwenye elimu, kwa sababu sioni watu ambao wamefanikiwa kwenye elimu pale mjini. Unaona ambao wamesoma walimu, mtu kaenda kusoma walimu karudi yuko mtaani boda boda. Waliofanikiwa wengi wafanya shughuli za baharini nini hapa hapa wajasiriamali. Nikasema kwenye elimu hapana. Mzee akaniambia rudi shule ukasome, sio? Na ilikuwa watu ambao wamesoma A level unawahesabu mji mzima tunajuana, yaani watu ambao wamefika A level tunajuana.
A level.
Wako watoto 10, 12. Nyumba ile kuna A level mmoja, nyumba ile kuna A level mwingine. Kwa hiyo ilikuwa kusoma A level wanaita form 6, wanaita form 6, form 6. Kufika form 6 ilikuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa sana pale Kilwa.
Jambo kubwa.
Kwa hiyo na mimi baadaye nikasema anyway, mimi nina uwezo, nilifeli tu iko bahati mbaya. Na uwezo, hebu na mimi niende form 6.
Nilikuwa na uwezo kwenda chuo, wastani wa kwenda chuo ulikuwepo, lakini nikasema hebu na mimi niende form 6. Kwa hiyo nikarudia mtihani.
Ndio.
Nilienda kusoma Arusha, shule moja inaitwa Edmund Rice. Nimesoma pale miezi kama 3 4, nikaacha shule kwa sababu ya baridi kali.
Baridi tumekimbiza shule.
Baridi kali. Hapa mimi siwezi, nikarudi zangu mjini, kuna shule hapa nikamalizia, nikafanya mtihani, nikafaulu vizuri sana. Kombi ka balance HKL. Nikaingia A level, nikafanya Wonders A level, nilifaulu vizuri sana, nilipata wastani wa daraja A, Division 1.
Safi.
Nikatoka nikaingia chuo kikuu nikiwa na HKL yangu chuo kikuu. Nilipofika sasa, mzee sasa ndo tunakuja kwenye lile swali lako la awali.
Bwana chuo kikuu na taja bwana, ulisema nilikuja UDSM.
UDSM ya, inabidi tuitaje UDSM.
Chuo kikuu cha Dar es Salaam, kutoka kufeli form 4 ukarudia ukaenda form 5, form 6 ukapata division 1, then ukajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah. Cha Dar es Salaam. Yeah, of course. Sasa huko wenyewe form 6 nilikuwa nafanya vizuri kwenye masomo yote matatu, history, Kiswahili na Kiingereza. Yote na perform. Mock nilipata division 1 ya 0.8. Aliongoza alikuwa na 0.7, mimi nikapata 8. Nectar nikapata nzuri zaidi. Nikaja chuo kikuu. Sasa wakati nakuja chuo kikuu, baba, mama, okay, wewe science ndio haupo tena. Kasome ualimu. Umeelewa eh? Ndio kusoma ualimu Dar es Salaam. Ah, kwa nini ualimu? Kwa sababu utapata mkopo. Sisi habari za kutoa hela mambo ya bumu utapata mkopo.
Ile mikopo, mambo ya bomu haya.
Ah, hapo natamani mimi uandishi wa habari na utamani. Na kwa nini nilikuwa na utamani uandishi wa habari? Kwa sababu mwaka 2012, mwaka mmoja baada ya kumaliza form 4, kule Mtwara kuna kijiji kinaitwa Msimbati. Huko ndani ndani huko ambako ndo mzee yeye ndo kwao. Kulikuwa kuna mambo ya gesi ya Mtwara kipindi kile. Gesi Mtwara ile. Niliendaga kule likizo na mzee. Baada ya kufika mafujo, kuna watu wamekuja wamechomewa moto gari zao na kadhalika. Wakaja idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Ndio.
Wakashuka pale. Akaja mtu mmoja anaitwa Kamarada Barwan Muhuza.
Ndio. Wakati huo alikuwa ni reporter wa BBC ukanda wa maziwa makuu na alikuwa anakaa Nairobi, Kenya.
Kashuka pale. Yeah. Exactly. Ameshuka pale na dada mmoja hivi. Wamependeza, wako smart. Kamarada tena.
Waandishi kutoka BBC idhaa ya Kiswahili.
Waandishi wakubwa. Na unamjua Kamarada kwa kutupia.
Mtu maridadi yule.
Yeah, kwa hiyo kapendeza smart. Amekuja pale wamefungua ile ma kamera yale wameweka funga funga nini. Wanahoji watu wa pale. Mimi nipo pale nimeenda na mzee, mzee anahojiwa. Mimi naangalia. Sasa mimi ninachoangalia ile picha yote, Kamarada wameshuka wanafunga funga vile vitu nini, mimi nikatamani.
Tamani kufanya ile kazi.
Nikasema mbona hawa kama hii kazi mimi nimeipenda. Umeona? Kwa hiyo baadaye wakati nataka kwenda chuo nilikuwa nafikiria uandishi. Naona kwamba nafikiria ile kazi ya uandishi wa habari, lakini wazee wanataka nikasome ualimu. Lakini kweli ualimu ndo na hela, boom. Huko hakuna hela huko kwenye uandishi wa habari.
Na wakati ule wanasema ukisoma walimu ajira zipo kirahisi zaidi.
Ajira. Yes, tulikuwa tunaaminishana hivyo. Kwa hiyo mimi nikaingia pap kwenda kusoma ualimu. Nikasoma ualimu miezi yangu 6. Nilikuwa nasoma ualimu wa Kiingereza na no, ilikuwa literature na Kiswahili, tunaita KL pale, literature na Kiswahili. Alikuwa anafanya vizuri sana. Mpaka kuna lecturer mmoja anaitwa Someone Semfukwe, tulikuwa tunamuita mzazi. Alikuwa ananikubali sana. Yeah. Nimesoma, ilikuwa nikisoma sasa nikitoka darasani narudi Mabibo Hostel. Pale Mabibo kuna uwanja ule wa football ule wa Mabibo. Nafika pale nacheza cheza mpira pale. Nacheza mpira, mechi kisha, mazoezi kisha, nakaa na washikaji tunapiga story, mpira, story za mpira. Sasa mimi ndo nawaambia bwana, ile yani kweli kwa na nguvu fulani hivi ya kukamata kijiwe.
Kamata watu ndio mwamba ule.
Yeah, watu wananisikiliza, yeah. Watu wananisikiliza, wananisikiliza, wananisikiliza. Kuna dada mmoja anaitwa Jenny, sisahau jina lake yule dada. Yuko Arusha huko sasa hivi ameshaolewa. Aliniambia, aliropoka tu. Aliniambia, we kaka, una uwezo mkubwa sana. Huku kwenye hiki unachokifanya kama unajichelewesha. Wewe ungesomea uandishi wa habari wewe, ungekuwa mbali sana.
Ndio.
Yeah. Kile kitu kiliingia kichwani. Yaani kitu kidogo tukaongea tu ile.
Nasema hivi.
Kikaniingia kichwani, basi nikawa naanza kukaa basi taratibu naanza kutoka mchezoni. Naanza kuanza kuchukia ile kile ninachokifanya. Nikawa shule sendi, kwa hiyo nikawa na dilema na msongo. Naona mbona kama kweli Nikifuatilia tasnia huku kwenye habari naangalia, naona kwenye habari mimi hamna mtu nayemjua. Natoboaje? Shule za at least kule Kilwa kuna vishule shule hivi vya private vimejengwa jengwa hapa, naweza nikaenda huku, mimi natoboaje?
Unaweza ukaenda huko.
Nikasema lolote liwe, mimi na uwezo mkubwa sana wa kuandika. Naandika sana mimi. Kwenye uandishi wa habari form of journalism ziko tatu. Kuna broadcasting, kuna printing, kuna digital ambayo ni internet. Nikasema hebu niingie huku nika specialize kwenye printing. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia mzee, bwana, 1 2 3 nini, mimi naomba niache, nataka nibadili gia.
Nabadili gia.
Inakuwaje? Baba anaelewa mambo ya chuo. Umeshachelewa sasa hivi, huwezi kuchange kombi kwa sababu ushapiga nusu mwaka.
Ndio.
Huwezi kuchange. Nikamwambia mimi niko tayari kurudi nyumbani, nitakuja mwakani.
Kama haiwezekani sasa hivi bora nirudi tu nyumbani.
Nilimwambia hivi. Nirudi nitupe mwaka. Kwa hiyo akakubali mzee. Nikafanya kitu chuo UDSM pale kinaitwa deregistration, kutoa usajili wangu.
Ndio.
Yaani sio na postpone kwamba nitarudi mwakani. Ukipostpone maana yake unarudi kwenye kozi ile ile.
Ile ile.
Mimi naondoa usajili kwamba sikuomba, nifuteni kwenye database zenu.
Nifuteni.
Na nilikuwa najiamini kwamba hata nikifuta usajili, nikiondoka nikiapply watanichukua kwa sababu nimefaulu vizuri.
Watachukua kwa sababu ulikuwa na alama kubwa.
Yes. Kwa hiyo nikarudi zangu Kilwa, nikafanya shughuli zangu pale, lakini sasa wakati nimerudi Kilwa ndo naendelea sasa ku explore kwenye uandishi huku. Naangalia napitia wapi, itakuwaje, itakuwaje. Kwa hiyo baadaye nikawa nimerudi Dar es Salaam, nikaingia kwenye kozi ya uandishi wa habari, nilikubaliwa nilivyoomba upya. Angalia sasa, wakati naomba walimu kipindi kile nilipata walimu bila mkopo. Uandishi wa habari nikapata uandishi wa habari bila mkopo na mkopo.
Na mkopo.
Na nakatwa sasa hivi. Da.
Hujamaliza bado. Mambo mazito.
Sijamaliza. Sasa.
Bana, story yako imekuwa ni nzuri. Namna ulivyo switch kutoka kuwa kitu ambacho ulikuwa unakiamini kubadili gia kutokana na huyo dada Jenny.
Yeah. Yeah.
Mimi nimechukua jina lake kwa sababu alikutabiria katika eneo sahihi.
Kabisa.
Sasa leo ni birthday yako, unatimiza miaka kadhaa. Watu wengi hawataki kutaja miaka, najua.
Yeah.
Lakini ningekuwa mimi ningekwambia. Ila wengine wanaogopa, hawataki kuitwa wakubwa, wengine wanataka kuendelea kwa vijana, wengine ni na nini.
Wengine hawataki kuitwa wadogo.
Wengine wanataka, mimi kwa mfano, mimi sitamani sana mtu akiniambia wewe mdogo bana. Ila mtu akiniambia wewe mkubwa, hapo naona raha.
Yeah.
Ehe. Kwa kuna sehemu nyingi nishadanganya hata miaka, nazidisha miaka. Mimi huwa nazidisha muda mwingine ili nionekane mkubwa tu.
Okay. Okay. Ili mradi kuna vitu benefit.
Leo unaadhimisha siku yako ya kuzaliwa, pengine tofauti kuliko zote za nyuma.
Yeah.
Birthday yako imekuwa ni kama ya kitaifa. Watu wanaokuishi ni wengi, wanaokujua sio kujua.
Yeah.
Pengine nyuma ilikuwa wanakuishi watu wa familia yako, marafiki, ndugu jamaa, mmesoma wote, sijui na nini bwana, leo birthday. Ukiposti pale watu watatu wawili, lakini leo comments karibia 1000, watu tofauti tofauti, marafiki, mashabiki wote, kila mtu anaeleza hisia zake.
Yeah.
Unalionaje hili kwa ukubwa wake?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa sababu hiyo familia ya wao wote ambao wana comment kuhusu birthday yangu imetokana na kazi ninayoifanya. Yes, manake majibu ya kile ambacho wanakifanya inakuonyesha response katika eneo kama hili. Nafikiri zile dua ambazo huwaga nazifanya mara nyingi za kuomba niwe na image nzuri, za kuomba niendelee kufanya vizuri, mwitikio wa watu uwe mzuri, basi ndio hiki ambacho tunakiona leo ambacho kimetokea. Kwa hiyo hizo comments ambazo zimekuja pale ni za kunifariji mimi. Yaani nazichukulia positive kwamba zinanifariji kwamba kuna eneo nimefika. Lakini namna ambavyo nazichukulia positive kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi binadamu ametuumba kila mmoja na karama yake. Usikute zile comments pale, let's say 1000 ambazo ziko pale, kuna watu wawili watatu Mwenyezi Mungu wa watu kama masharifu, tunatumia neno masharifu kule Kilwa, kama masharifu, yani kuna mtu ana karama ya Mwenyezi Mungu akisema la kwake Mungu analipokea kama lilivyo na linafika.
Sahi.
Anaweza kuambia tu bwana, Mungu akujalie baraka tele. Ushaona? Yeye akiongea hivyo wewe tayari Mungu anakupitishia. Yeah.
Anakupitishia, ndio.
Kwa hiyo unakuta watu wengi, na ndio maana hata kwenye hitma hizi, kwenye misiba tunashauriwa kwenda kwa wingi sana, kwa sababu hatujui nani dua yake Mwenyezi Mungu ataipokea moja kwa moja. Dua ya wengi Mungu anaipokea, lakini akitokea mtu ambaye ana makarama ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu ya kipekee, inakuwa bora zaidi, inaenda. Kwa hiyo Kwangu mimi ninavyoona zile nyingi pale, unatamani hapa labda kuna Sharifu hapa au kuna mtu ana makarama hapa, dua yake ameitoa imefika. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kujibu na wajibu, huwezi kujibu wote maana ni nyingi.
Ni kweli.
Huwezi kujibu wote, lakini unajibu tu wastani wa wale ambao unaweza kujibu.
Na usiyemjibu sio kwamba ume ignore au umepuuza.
Wengine. Yeah, of course. Yeah, of course, kwa sababu
Watu 1000 wote wameandika kujibu, manake unataka ziwe 2000.
yeah. Ndio tafsiri yake.
Sasa shughuli yake.
Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini tukija kwenye upande wa mabadiliko ya kukua kwenye posting na watu ambao wana comment, mimi binafsi mimi mwoga sana. Mwoga sana wa vitu vingi sana, mimi nahofia hofia. Mimi na ndio maana kama unaangalia sasa, sijui na wewe pia kama mimi, maana sikuelewi. Sikuonioni sana ukiwa unaweka status ya WhatsApp.
Mimi natumia Instagram kwa asilimia kubwa, hata Facebook. Facebook mitandao nayotumia sana. Insta na ni Insta tu. Huku Facebook huwa na share ninachopost Instagram. Status mimi naweza nikakaa hata miezi 3 hata 4 sijapost chochote na sikumbuki.
Umeona? Unaangalia za wenzio.
Hapana. Mimi siangalii.
Huyo ndo mimi. Huyo ndo mimi. Yaani mimi naweza nikakaa hivi mwezi umenipita. Pap. Yaani sikumbuki kabisa kuna issue za status. Kwa maana mimi kupost status au kuangalia ya mtu. Kwa mtu fulani kaeka status, si hapana, huo muda hapana.
Ndio.
Na kwa si, yani sio mpenzi wa hiko kitu. Lakini kuna mtu ndaona anakuja na kutext, hujasave namba yangu, status zako sioni. Hata zangu uangalii. Na mwingine anakuambia ni save namba yangu ili uone status zake. Ni save namba, sasa naambia sikia. Mimi hata nikisave sitaona status yako. Unaweza kupita mwaka mzima kwa nimeona mara moja, siangalii status. Na wala mimi siwekagi status, kwa hiyo iko hivyo. Leo ndo nimeweka status mimi kwa sababu birthday. Nimeweka, lakini muda mrefu sana umepita. Sasa mimi huwaga sipendi kujipublish mwenyewe. Yaani kujipublish mwenyewe pap, alafu watu wa comment kuhusu mimi. Hiyo mimi sipendagi sana. Umeona? Lakini mambo yanabadilika. Kuna watu wengi, kuna vitu huwaga wananibadilisha, wananiambia unafanya kazi ambayo inaenda kwa watu wengi. Kwa hiyo maisha yako yamebadilika, sio maisha yako peke yako. Ni maisha, yes.
Hauishi kwa ajili yako.
Unaishi pia kwa ajili ya watu wengine. Yaani kuna kitu wewe unaweza ukafanya hapa, afu wewe mwenyewe unaona sawa kufanya, lakini kwa wengine kikaleta maana mbaya. Umeona? Kwa hiyo unaishi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo nikapewa taratibu wa kupost. Mwaka jana ndo mara ya kwanza mimi na post birthday yangu. Sijawahi kupost. Mwaka jana niliweka, watu wakarespond pale, dada ndo amekuja amecomment comment, nikasema kumbe nanoga. Shone.
Na leo umekumbushwa, ulisahau.
Na leo nilisahau kabisa kama leo ndo siku yangu ya kuzaliwa. Nikakumbushwa tu bwana, happy birthday. Tena mtu kanifuata happy birthday. Ilikuwa saa 4.
Unashtuka, kumbe.
Nikasema kumbe nimezaliwa leo. Yeah. Nilichokifanya nikatafuta picha, nilikuwa najiuliza ni post sasa hivi ni post jioni huko. Yaani ni post muda ambao nakaribia kuisha siku. Nikasema anyway, kwa sababu naishi maisha yangu yapo kwa ajili ya watu wengine pia, hebu ni post. Na kweli wa post unaona watu wamefurahi, watu wana comment wengi, nini, wengine wana repost, wanafanya nini, wanafanya nini, unaona anyway watu wamefurahi namna hii. Basi na wewe inakufariji kwa sababu watu wengine wana appreciate pia. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia positive sana hiki ambacho kinaendelea.
My young brother Ghalibu Mzinga, Mungu akupe heri nyingi na maisha mazuri. Mimi nakuombea heri sana kwa sababu unafanya kazi nzuri, taifa linanufaika na sisi tunafurahi. Tutimishe mazungumzo yetu kwa sababu nilitaka angalau watu wapate kujua kuhusu wewe na birthday yako. Kuna mechi kubwa zinakuja.
Yeah.
Machi 29 ni mechi ile ile ambayo watu wengi wamekuwa wameizoea sasa kwa miaka ya karibuni, Simba na Al Ahly.
Yeah.
Lakini mechi ambayo inaonekana ni mpya kwa watu wengi na ni baada ya kupita karibia miaka 23 mara ya mwisho Yanga wanacheza na Mamelodi. Miaka 23 ni umri wa mtu mzima kabisa. Huyu ni kijana hodari na anafanya kila kitu.
Yeah.
Elewa neno kila kitu.
Kila kitu. Yeah. Umepata.
Kwa hii mechi ya Machi 30 kuna watu wanasema pengine imekuwa ni gumzo kubwa kwa sababu ya Yanga wanacheza kwa mara ya kwanza robo finali, lakini wamekutana mara, yani ni zamani sana.
Yeah.
Lakini pia Mamelodi ni timu yenye mvuto zaidi Afrika. Watu wengi wanaifuatilia kutokana na aina ya uchezaji wake na aina ya wachezaji ambao inao. Kwa hiyo inaifanya mechi inakuwa ni ya msisimko zaidi. Yanga Mamelodi, Yanga Mamelodi. Geuka ni kama Simba Ahli, watu kama wamesahau hivi. Na hata watu wa Simba wenyewe ni kama wanasubiri zaidi mechi ya Yanga na Mamelodi kuliko hata ya kwao.
Ya wapinzani, yeah.
Mtazamo wako ukoje? Unaiona Yanga ikienda kutunisha msuli mbele ya Mamelodi?
Inawezekana sana. Ni mechi ambayo inakutanisha timu zenye mzani mzito kwa sasa. Yanga msimu jana ni wana fainali wa kombe la shirikisho. Walifika level ya mwisho kabisa ya michuano. Msimu huu wako katika robo fainali, sio? Muda mfupi huu wa mapinduzi makubwa ambayo wamefanya katika uwekezaji kwenye kikosi chao na maeneo mengine mengine, yanatosha kusema Yanga wana msuli wa kufanya vizuri dhidi ya Mamelodi, sio? Ingawaje Mamelodi ni first team uwanjani, ni timu yenye priority ya kwenda hatua ya nusu finali uwanjani. Hiyo ni fact, wala sio opinion. Hiyo wala usiogope popote sema. Sawa? Ya, ina priority, lakini kwa walichokifanya Yanga Afrika msimu jana na msimu huu kufika hapa, naamini Mamelodi wenyewe wanaona kabisa kwamba kuna kitu kinawatishia, kwa sababu ni mpinzani mpya kukutana naye. Walikutana mwaka 2001 huko. Alitoka sare hapa, Mamelodi alifika mpaka finali na Ahli, lakini hii ni mechi nyingine mpya kabisa. Yanga imebadilika tofauti na
Na hiyo mechi alicheza pia Ali Mayai Tembele.
yes, Ali Mayai. Lakini 3-3 hiyo kirumba hiyo. 3-3 ngoma limeenda kule, akapoteza Yanga 3-2. Yeah, lakini watu wanasema bwana Mamelodi ile sio hii, hii bora. Sawa, hii bora. Lakini hata na ile ilifika finali, ilipoteza kwa Ahli. Kwa hiyo hata na ile nayo ilikuwa bora. Lakini ukija kwenye picha ya sasa hivi, Yanga ana timu nzuri. Hofu yangu inakuja kwenye hizi injuries za baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kuwa na majeraha. Ni wachezaji muhimu sana. Sio? Mchezaji kama Khalid Aucho ambaye ndo tumeambiwa na recover sasa hivi. Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Kouassi Attohoula Yao, pengine kwenye wachezaji watano muhimu kwenye Young Africans au watatu hapo. Umeelewa? Alafu unasikia kwamba wengine wanaambiwa 50 kwa 50, inatishia kidogo. Lakini kama wanakamilika Young Africans yote full package imekamilika, wanaweza kuchallenge hapa, kwa sababu hata huyo Mamelodi of course ni mzuri, ni timu bora, lakini tumeshuhudia mara kadhaa tu watu wakimtoa, sio? Mwaka jana alitolewa katika hatua ya nusu finali na Wydad, tena alitolewa nyumbani kwake, yani mechi ya mwisho alimalizia kwake na akatolewa. Sasa hivi hapa ukipima Wydad na Young Africans kwa currently tunapozungumza hapa, Young Africans ni bora kuliko Wydad, sio? Lakini ukija kwenye msimu uliopita tena nyuma yake alitolewa na Petro de Luanda robo finali. Petros ndo madaraja haya ya Simba Yanga, umeona eh? Lakini ukijia nyuma yake tena hapo alitolewa na Ahli, umeelewa? Kwa hiyo ni timu fulani hivi ambayo ni hatari katika pitch, takwimu zao zinatisha na ni mabingwa AFL, kombe la mwisho la CAF wao wamechukua. Lakini ukiangalia trend yao kwenye Champions League usimalize maneno kwamba Yanga out, no, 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 no. Hapana, bado Young Africans anaweza kumchallenge Mamelodi na kumtoa, ingawaje tunafahamu ukweli kwamba Young Africans anaingia kama timu namba 2 uwanjani, na hiyo hata rais wa Young Africans alizungumza kwenye mahojiano Misri, alisema fainali ni Mamelodi na Ahli.
Kule Misri ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anafahamu ni timu ambazo zina mzani huo wa kucheza fainali, ni timu bora kabisa wakati huo. Unapozungumzia Ahli unazungumzia greatest of all time. Unapozungumzia Mamelodi unazungumzia timu yenye mvuto zaidi sasa hivi barani Afrika ni wao. Na kuna jambo lilizungumzia hapa mwanzo kwamba kwa nini mechi ya Mamelodi inazungumzwa sana, kwa sababu Mamelodi Afrika nzima ndio timu ambayo inauzika zaidi sasa hivi. Yaani Afrika nzima inaangalia Mamelodi anafanya nini. Pengine mechi yake ndio inaangaliwa zaidi Mamelodi, kwa sababu ya investment ambayo ameifanya. Ni timu mpya ambayo sio mpya kwa maana ya historia, hivi karibuni imefanya wonders. Sio ukiacha ile finali wacheza 2001.
Imejivua gamba.
Yes, hapa ndo wamekuja tena, wamekuja kutunisha misuli, wamechukua ile nguvu ya Badi Ngwenas Mazembe. Hizi fujo walikuwa wamezifanya sana hapa katikati hapa.
TP Mazembe.
TP Mazembe. Kwa hiyo sasa hivi wamekuja wao, wameiteka Afrika.
Ahly wenyewe ambao sisi tunaona ndo GOAT, wenyewe wanafahamu vizuri Mamelodi na hawatamani kabisa.
Na watamani hata kukutana na Mamelodi
Ukija upande wa pili, upande wa Young Africans, watu wengi waandishi wa habari na maeneo mbalimbali wanaulizia kuhusu Young Africans, hii timu imekuwaje? Kwamba tulikuwa tuioni kwenye CAF kwenye level hizi kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu sana,
Msimu huu wamekuja wamefika finali Confederation, msimu unaokuja wako robo finali. Mbona sio kitu cha kawaida? Kwa hiyo Champions League, yes.
tena kwenye Champions League.
Kwa hiyo sio inapelekea kuwa mechi yenye mvuto, kuwa mechi ambayo inatazamwa na watu, inatazamiwa na watu wengi, kuwa mechi ambayo itakuwa bora kwa sababu ya hayo mazingira. Timu zote mbili ni timu ambazo zimefanya revolution kubwa. Mamelodi revolution yao 2016 wamebeba ubingwa wa Champions League, wamerejea tena hapa sasa hivi. Young Africans revolution yao hawajafikia kwenye daraja la Mamelodi, lakini last season wamefika katika hatua ya mwisho ya michuano ya Confederation, msimu hapo robo finali. Kwa hiyo hiyo ni mechi kubwa. Na reality ni hivyo kwamba ni mechi ambayo ina mvuto zaidi. That's why inazungumziwa sana hapa Tanzania. Mechi ya Simba na Ahly ni mechi kubwa nayo, lakini Ahly kama ana mpya tumemzoea sana.
Ukiangalia Simba na Ahly, ile trending ya matokeo toka kipindi kile Simba nateseka na kula Hamsa bin Sufri, na akaja Dar es Salaam, Ahly alikuwa anapata wakati mgumu na Simba, anaanza kufunga 1-0, na mara zote ambazo Simba ameshinda huwa ni 1-0, si zaidi ya hapo, na ni ngumu Ahly kufungwa magoli zaidi ya mawili popote pana kwenda kucheza Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Lakini karibuni ni kama Simba wanaiweka kwenye koo kweli kweli Ahly, yani wanaweza katolewa, lakini Ahly teseka. Kwa mfano kwenye African Football League mechi ya 2-2 Dar es Salaam kwenda wanatoka bila bila, wakiangalia namna wanavyokwenda ni kama unaona moja, yes, huwa akafunga 1-1.
Yeah. 2-2 hapo kule 1-1.
Na ukiangalia matokeo Ahly anahangaika hivi sasa mbele ya Simba wanapokutana, watu wanaanza kuhisi kama kuna siku zinakaribia Simba anakwenda kuitoa Ahly kabisa. Yani kuna watu wanaona hii trend inavyokwenda, kuna siku Ahly anaweza kang'aniwa katupwa nje ya mashindano. Unadhani unaweza kuwa umefika wakati wa Simba pengine kuitoa Ahly, ukiangalia uhalisia wa kikosi cha Simba na Ahly kwa sasa hivi?
Yeah, inawezekana. Yeah, inawezekana lolote likatokea. Na kwa sababu hiyo hiyo ukirejea michezo mitatu, awamu tatu walizokutana, kwa maana michezo sita. Ule mchezo wa tatu kabla ya huu wa AFL, kwa maana ya ule ambao Meddie Kagere alifunga bao hapa. Simba alishinda hapa moja, kule alifungwa 5. Ukaja msimu uliofuata Miquissone anafunga bao hapa moja, kule Simba akafungwa moja Mohamed Sherif.
Bonge la goli Miquissone anafanya turn.
Yes.
Na mimi nimetangaza ile mechi point of no return.
Yeah.
Ilikuwa ni hatari sana. El Shenawy, nyanda wa boli ule, Mohamed El Shenawy.
Ngome kamshika.
Ya, alikuwa mbali sana, it was fantastic. Ule Miquissone ndo wakaona wewe unatusumbua bwana mdogo, waka njoo hapo cheze hapa kwa mafarao.
Sure. Sasa ilikuwa hapa moja na kule moja. Kule Ahly alishinda moja tu. Wakaja kukutana katika AFL. 2-2, 1-1.
1-1.
Hii ni alert nzuri sana kwa Simba kwa sababu kitendo cha kuwafanya Ahly kuzifumania nyavu zao kwenye mechi zote mbili ni kitu kikubwa. Achana tu na hiyo sare. Ulimfunga kwako ukamfunga na kwake. Wachache sana ambao wana manage iko kitu. Lakini ukija kwenye aggregate ndio wamekutoa. Sio? Kuna alert wanaipata. Yaani ni mechi ambayo inatosha kwa viongozi wa Simba, benchi la ufundi, kuwaandalia wachezaji wao kwamba jamani, yeah, hii ni AFL. Maana unaweza kusema labda zile nyingine group stage kwamba huyu alikuwa tu anataka hata goli moja kapita. Hii ni AFL. Ilikuwa magoli, aggregate ya magoli ilikuwa ina matter most. Ametoka hapa sare ya mabao 2-2 na hapa kachomwa yeye, I mean Ahly kapata wakati mgumu hapa. Wameenda kule Ahly kule kachomwa yeye. Kapigwa Kanute ndo alianza kufunga goli la kwanza kule. Kwa hiyo hiyo inakuonesha kwamba kuna ceiling Simba anakaribia kuigusa kwa Ahly na inawapa nguvu, inawapa moyo. Sasa kitu kikubwa ni Simba wenyewe wasije wakaona kwa sababu tunamsogelea huyu basi tutamtoa. Hapana.
Sio jambo rahisi.
Hapana. Ahly anabakia kuwa Ahly vyovyote atakavyokuwa. Just imagine kwenye ile mechi ya kule ya AFL ambayo Simba alitangulia kupata goli. Simba katangulia kupata goli, ule muda ambao Simba wamepata goli mpaka Ahly waenda kusawazisha goli lao, ule muda ule Angalia wale Ahly walivyokuwa wanapemesa, ndio walitafuta goli lao. Angalia namna ambavyo walikuwa wanapiga zile pasi, wanavyosogea kwa kasi nini. Sasa wale ndo Ahly. Kwamba okay, ushatufunga nyumbani na matokeo ya sisi tunatoka tunatafuta goli letu. Wakasawazisha, wakaenda wao. Lakini inatoa picha nzuri kwa Simba, waheshimu Ahly. Na bado waendelee kuipa thamani kwamba hii ni timu namba 2. Wasiingie kimazoea kwamba hawa tumewabana AFL, hawa tunaweza kuwafunga. Wasiingie na hiyo mentality. Waamini kwamba wao ni timu namba 2 uwanjani.
Waingie underdog.
Yes, wao ni underdog, wanaenda kupambana na Ahly, wanaweza kufanya kitu, inawezekana. Yeah.
Bwana Mzinga, shukran sana kwa kuja.
Asante sana, asante sana. Shukrani.
Bwana, mimi naitwa Baraka Mpenja na hii ni Mpenja TV. Tukutane wakati mwingine. Nilikuwa hapa na mtangazaji kinara Kilwa Finest Gharib Mzinga, moja kati ya watu ambao wamekuwa na mvuto mkubwa sana. Kwa heri.